Toka vilindi nimekulilia, sauti yangu ukaisikia, maombi yangu Baba ukajibu, umwaminifu.
Se, hapo hapo bwana.
Mm.
Jamani, jamani nyinyi.
Mm.
Huyu anasema jamani, tafadhali sana, huyu anaitwa Chirwa, anaitwa Miriam Chirwa, hajaniambia anaitwa nani. Anasema anaitwa Miriam Chirwa. Anasema jamani, huyo namjua ila simtaji, anaitwa Ana. Mtaji wenzao anataja. Anasema anaitwa Miriam Po, naitwa Po Stai. Anasema huyo ni Miriam Anko. Aya, sasa tutaangalia message gani ambayo imeingia ya kwanza. Bwana, ni kweli tuko na Miriam Thomas Chirwa Sami.
Mm. Yes.
We Miriam, hivi unajua kama Sami na yeye ni baba yako?
Ndio. Sami.
Hajui. Aya. Hebu tambulisha majina yako.
Mimi naitwa Miriam Chirwa. Miriam Chirwa ni jina langu kama ilivyo Elizabeth. Baba yangu anaitwa Edward Thomas Mwakionde.
Yani aha. Aha.
Sema nimeshazoea kuandika Miriam Thomas Chirwa.
Se. Ina maana Miriam Chirwa ni jina moja.
Jina moja.
Umeona?
No.
Oh, anaitwa Miriam. Yaani sasa hapo ameshakosa wametenganisha. Huwa anasema anaitwa Miriam Chirwa.
Wametenganisha jinsi inavyoandikwa YouTube. Kwa hiyo wako sahihi.
Ni Miriam na yeye, yani kuwatetea wasikilizaji wake. Okay, sawa. Wameandika kama YouTube. Anasema jamani, mtoto wa Sami huyo. Mtoto wangu huyu. Hivi sijakwambia kama Miriam mtoto wangu?
Mm. Yeah, yeye mwenyewe ndo anafahamu leo.
Afu yeye mwenyewe anafahamu leo. Yaani we Miriam, we mtoto wangu afu unafahamu leo.
Mm.
Kwa kweli inabidi ulieleze vizuri.
Yaani wewe tutakaa kikao cha familia. Anasema haha, Sami ni Miriam Chirwa huyo, Cecilia kutoka Kasanga. Sawa, asante sana. Miriam, kwa haraka haraka muda wetu umetukimbia sana. Ulianza kuimba ukiwa na umri gani?
Mimi kwa kweli nilianzia kanisani nikiwa na miaka kama 5 hivi.
Kama 5 jamani, wow, miaka 5 hivi anaongea toto.
Wow. Mm.
Ile
Yeah. Ile ababa amani anachelewa kurudi.
Miaka 5. Sema mimi nililelewa katika mfumo wa ujasiri.
uliongea.
Mimi kwa kweli ni mfumo ambao babangu alipenda nifanye vitu vilivyozidi umri wangu.
Aha. Aha. Yani wewe unachokiona hakiwezekani, baba anasema unaweza mwanangu. Do it, fanya, unaweza.
Kwa hiyo nilifanya hivyo, nimefika miaka 6 nikaja nikarekodi albamu moja ya majaribio, ilikuwa na nyimbo zipatazo kama 6 hivi.
Okay. Hapo una miaka mingapi? 9.
Nilikuwa na miaka 6.
6.
Mm.
Miriam anatupanga huyu mtoto leo leo kama atupanga.
Mimi siwapangi kweli, kuna yaani nimerekodi chini ya anaitwa Mama Michael Kuyenda. Huyo ndo alinisimamia kipindi hicho nilikuwa bado mdogo dogo. Sasa baadaye nikarekodi albamu nikadhaminiwa na Rose Muhando nilivyokuwa kuwa.
Studio gani?
Albamu ilikuwa inaitwa Mseme Yesu, ilikuwa na wimbo unaitwa Rushwa Imezidi Mno, kipindi cha watoto.
Safi kabisa. Nakumbuka.
Basi baadaye ndo nikaja kwenye hiyo, baadaye ikaenda nikaja nikarekodi wimbo Elimu ni Mwanga. Watu wengi walimfahamu Miriam kwa Elimu ni Mwanga, sababu ilikuwa ni video.
Elimu ni mwanga, mwanga wa maisha.
Mm.
Kwa nini wengine waelimishwe?
Kwa hiyo nimeenda kwenye Elimu ni Mwanga.
We Miriam bwana, hebu tulia basi. Una wivu, unasikia huyo mimi kupiga mwingi. Tuliona pia, na sisi tuko. Hebu nipe kidogo elimu ni mwanga. Umeataka mwenyewe. Mimi nilikuwa naimba vizuri nikatisha. Kidogo, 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 kidogo mwanangu, nipe elimu ni mwanga kidogo.
Jamani. Tuendapo kwa kasi mpya, ari mpya na nguvu mpya, miundombinu ya elimu ibadilike, ndio wengine waelimishwe, walio na viungo vyote, sisi tulio na upungufu utukose.
Pam, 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 pam. Hapo sasa elimu ni mwanga.
Nimetoka hapo nikaja kwenye Unitambulishe Yesu.
Miriam.
Watu wengi wa gospel walinifahamu kwenye Unitambulishe kipindi hicho 2011.
Unitambulishe.
Kipindi hicho Unitambulishe ilikuwa sokoni.
Ulifanya vizuri, uliua.
Sasa